Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, au watakimbilia katika kheri, wa hum laha sabiqun, na ndio watakuwa watakaoitangulia kuifikia hizo kheri, fi ilmi llah, katika ujuzi wa Mungu. Mwenyezi Mungu shajua kwamba wao wataikimbilia kheri, washinda watu wote, watakuwa ni watu wa kwanza kwanza. Mungu ndio anawajua kutokana na hizo amali zao. Wala nukallifu nafsan illa wusaha, wala hatuikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Ni Mwenyezi Mungu katika jumla ya rahma aliyowaachia waja wake ni kutokuwalazimisha watu mambo, hawakalifishi watu, wanawaachia tu, kila mmoja afanye kwa kiasi cha ule uwezo alionao, kama anavyosema hapo, faman lam yastati an yusalli qa'iman, kwa mfano ambaye hawezi kusali kwa kusimama, falyusalli jalisa, basi na asali hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Waman lam yastati an yasum falyakul, ambaye hawezi kufunga na ale, kama sheria inavyosema, mtu mgonjwa hawezi kufunga, kuna taratibu zake, na mtu ambaye ni mtu mzima pia kuna taratibu zake. Kuna wanawake wajawazito kuna taratibu zao, kuna mwanamke anayenyonyesha kuna taratibu zake, kuna mwanamke anayenyonyesha ambaye anachelea mwanawe asije akadhurika. Sheria imetoa utaratibu maalum kuhusiana na watu kama hao. Kwa sababu gani? Wala nukallifu nafsan illa wus'aha, wala hatuikalifishi nafsi ila kwa uweza wake, ifanye pale ambavyo inaweza. Waladaina kitabun yantiqu bilhaq, na mbele yetu kuna kitabu kinachozungumzia haki, kinachotamka haki, na kitabu ambacho kila jambo limeandikwa humo, matendo ya watu, mambo yenye kupita katika ulimwengu. Na kitabu hicho ni Al-Lawhul Mahfuz. Wallahu min waraihim muhit bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Sasa Al-Lawhul Mahfuz ndio ambayo inaandika matendo ya yote yanayopita. Wanasema hata jani la mti likianguka inajulikana katika Lawhul Mahfuz kwamba limeanguka. Jani fulani la mti fulani ulioko mahali fulani litaanguka saa fulani. Kuna ujuzi kuliko huo? Yaani kuna mtu amezunguka katika kuvijua vitu vyake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Unaona? Jani tu halianguki isipokuwa Mungu analijua, wala tumba ya mmea wowote inayoanguka fi dhulumati al-ardhi, katika viza vya ardhi, sehemu ambayo ina kiza ndindindi, kisha ikaanguka tumba, Mungu anajua. Wewe hujui hata ikianguka hapa sasa hivi hujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba ile ni tumba ya mti fulani imeanguka. Na yote hayo yako katika Al-Lawhul Mahfuz, katika daftari kubwa hilo la ubao wenye kuandika kila kitu, hauachi kitu huo.
Jalla jalalu. Wa hum la yudhlamun, na wao si wenye kudhulumiwa. Yani an-nufusul amila, zile nafsi zilizofanya kazi, zilizotenda amali, zilizofanya ibada, la yudhlamun, hazidhulumiwi. Wakifanya chochote hapo utakikuta tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema subhanallah mara moja utakuta mara moja yako ya subhanallah. Ukisema alhamdulillah utaikuta. Chochote utakachokifanya ni watu wenyewe. Yani kwa mfano ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaacha kuchuma wao wenyewe tu, wanaacha kuchuma, lakini wewe ukitoka hapa mpaka ukifika kwako utakuwa umechuma mambo mengi, kwa sababu unaweza hapa njiani hapa kutwa nzima ukasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah akbar, unaelewa? Kenda mbele ghafla umeona chupa hivi wanaitamkata mtu au kiumbe yote, ukaichukua ukaisogeza ukaitupa kando, amali. Umeeleweka? Kuna huku na mwiba utamuudhi mtu au atapita mnyama hapa atachomwa hapa aka nini, ukatoa ukaweka, amali hiyo. Utafika mahala utamwona mtu au mbwa anataataa kwa kiu, ukachukua maji ukamwekea hata kwenye kifua kanywa, amali utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kuna kipindi tulirekodi siku moja, nilizungumza sana juu ya masuala kama hayo. Akasema hata yule mwanamke wa Kiyahudi yule ambaye alikuwa ni mwanamke mbaya tu katika wanawake wa mitaani ambao wenye kutafuta wanaume, ndio kazi yake ya kujiuza, lakini Mwenyezi Mungu alikuja kumghufiria madhambi yake kwa sababu ya kumuona mbwa anahangaika hangaika hivi hana kitu chochote, kwa sababu ya kiu. Kisha akatoa kiatu chake alichokuwa amevaa akapanda kwenye maji, kwenye kisima cha maji, akamchotea akamwekea, kumwekea akanywa yule. Mwenyezi Mungu kitendo kikamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamghufiria madhambi yake. Kuna amali nyingi za kufanya, ndio maana akasema wahum la yudhlamun, nao si wenye kudhulumiwa. Watu hawatadhulumiwa juu ya mambo ambayo wamefanya, hawadhulumiwi. La yudhlamuna manake shay'an, hatadhulumiwa kitu chochote minha, katika hayo matendo yao. Fala yanqusu min thawabi a'mali alkhairat, haipungui thawabu za matendo yao ya kheri, haipungui. Wala yuzadu fi sayiati, wala hapaongezwi katika makosa yao. Hapo ulimwenguni unaweza ukakosea jambo fulani, mbandike na jingine, takutuchezea sisi bana, bandike. Yaani wewe umechukuliwa kwa makosa fulani, umesemezana na mwenzako vibaya, ikatokea mmepishana kauli, ukachukuliwa kwa hilo, ambapo hapana, mtilie bangi kwenye nani yake, kwenye mfuko wake, au mtilie madawa ya kulevya kwa mfuko wake, tumkomeshe. Kwa Mwenyezi Mungu, wala yuzadu fi sayiat, hapana kuongezwa katika makosa. Kosa linabakia lile lile ambalo umelikosa na utahukumiwa kwa lile. Malaika hawezi kusema tumuongezee na kosa jingine, hakuna masala hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uadilifu, nieleweke. Lakini unachukuliwa ukifika nje unaambiwa una pia una bangi, hujakaa vizuri, unaambiwa ulifanya hivi. Amefanyaje hivi? Tumechukua jambo jingine. Haya mengine 16 natoka wapi? Unabandikiwa bandikiwa tu. Watu kwa sababu gani? Hawana yakini ya akhera. Ndio maana Waislamu waumini wenye imani kamili wamesifiwa, wabil akhirati hum yuqinun, wana yakini na akhera kwamba ipo. Hawa wanashaka na akhera. Ndio maana anaweza kumfanyia mtu jambo lolote, haogopi, hajui, anajua kwamba uongo, maneno tu. Tunaelewana uzuri eh? Tatizo hapa ni shaka na yakini. Yakini kinyume cha shaka na shaka kinyume cha yakini. Yakini ni kuwa na hakika kwamba jambo fulani lipo na litatokea. Ni kuondosha shaka ya jambo fulani lililotajwa. Akhera ipo na una hakika kwamba akhera ipo. Kulipwa kupo, wewe una hakika kwamba kulipwa kupo. Lakini wale wengine wanakuwa na shaka kwamba hakuna kulipwa, hakuna akhera. Huyo anaweza kufanya jambo lolote, maana hana hofu na huko anakokwenda. Unaeleweka? Na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huo. Hawadhulumu watu katika mambo waliyofanya, wala hawapunguzii katika malipo ya matendo yao mema. Eleweka? Lakini hapa duniani unaweza kuwa pia umefanya kazi vizuri kwa tajiri yako au kwa nani, ukaandikiwa kwamba huyu atapewa milioni 2 huyu.
Kisha zikafika kwa hao wenye kupanga panga mambo mpaka zile milioni 2 zikufikie. Ampeni milioni 1.5, mpeni milioni 1.5. Mimi nimestahiki milioni 2, nishapangiwa ndio malipo yangu, kwamba mpe moja na kwanza hizo pia nyingi, hata 700,000 ingemtosha. Unaeleweka? Basi katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo la namna hiyo. Naam. Haya mambo shekhe ni sherehe za hapa hapa tu. Muda wake mfupi sana. Muda wake mfupi. Na mtu akibisha usibishane naye kwa sababu safari anayo. Safari wewe unayo, yeye anayo, mtakutana huko. Ataona ukweli tunayoyasema ni kweli au si kweli. Hakuna haja kubishana na mtu wakati safari ni hiyo hiyo moja bana. Wakati bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hakuna kitu chochote hata kidogo. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu anashangaa, daftari limeandika kila kitu, kubwa dogo, nini limeandika. Ni nani daftari hili? Mbona haliachi jambo dogo wala jambo kubwa isipokuwa limeandikwa tu? Daftari la aina gani hili? Mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanyeni ibada zenu, fungeni saumu yenu, fanyeni iradi kwa wingi, nuieni itikafu. Kwa mfano kaka katika darasa hapa mjanuia itikafu, mnakosa fadhila bure maskini. Nanuia tu itikafu, lakini itikafu yenyewe katika darasa. Umeelewa? Si mnajua itikafu inafanywa msikitini? Kwa jamaa mmoja anataka kutuchekesha siku moja Arusha, kunafanyika itikafu. Sasa watu wako wengi, akasema Sheikh Mohamed Ali bwana Al-Buhri, nataka kuzungusha kuhangaisha hangaisha watu. Si twendeni pale uwanjani tukafanya itikafu. Sheikh Amri Abedi pale uwanja mkubwa kwa kufanya itikafu yetu wenyewe tumepumzika. Itikafu yafanywa salala. Kuna itikafu kafanywa uwanjani bwana. Kwa sababu ya kutokujua, kutokuwa na sehemu ya ujuzi wa elimu ya dini. Lakini mko msikitini humu, nakaa itikafu, nanuia itikafu, naendelea na darasa, naendelea na dhikri, naendelea na kila kitu. Umeelewa? Maana kufikiri kwamba itikafu maana yake ni kununa tu. Kuna amali nyingine ukafanya ukamsabihi Mungu, ukafanyaje? Umeelewa? Kuna tunazieleza sheria zake, walimu wetu wanaeleza kila siku hapa. Kwa hiyo fanyeni amali zenu njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi watu hawatadhulumiwa. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, bali nyoyo zao hao makafiri ziko katika kughafilika, min hadha, na hii Qur'ani. Walahum a'malun min duni dhalika hum laha amilun, bali wana wao matendo mengine kinyume cha hayo yaliyotajwa kwa waumini, wao ni wenye kuyatenda matendo hayo ambayo fayuadhabuna alaiha, watakwenda kuadhibiwa juu yake hayo matendo. Dhahiri kama kuwanuilia vibaya waumini, wapunja katika mambo yao, wafanyia mizungu ya kuwaharibia na kuwatweza na kuwadharau. Kuna mambo mengi wanafanya hawa, kuwafanyia waumini. Kutokana na kufanya vitu kama hivyo, Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibu siku ya Kiyama. Hatta idha akhadhna mutrafihim bil'adhabi idha hum yaj'arun, mpaka tutakapowashika wale waliostareheshwa miongoni mwao, yani matajiri wao na wale wakubwa zao ambao walikuwa na neema duniani, wana uwezo mkubwa wa kimaisha, lakini hawamjui Mungu, hawatumii walivyo navyo kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutakapowatia nguvuni, tutakapowashika bila adhabi, kwa adhabu, idhahum yaj'arun, mara tu wao Wanayayatika yayatika hivi, yani wanapiga piga kelele, wanapiga piga kelele ovyo ovyo tu, oh, si namna gani? Na ilikuwa siku ile ya Badri, siku ya vita vya Badri, walipata taabu sana, maana vita vimekusha uma, makafiri wanazidi kuangamia. Mwenyezi Mungu amepeleka malaika kumsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake katika vita vile vya Badri, walioshuka wakiwa wana sura ya Zubair ibn al-Awwam na wamevaa kivazi cha Zubair. Ukiona tusema ni Zubair ibn al-Awwam, kila aliona sema Zubair ibn al-Awwam, kumbe ni malaika wamekuja kutia nguvu. Mwenyezi Mungu anamtia nguvu mtume wake katika vita vya Badri. Watu wanapigana, Mwenyezi Mungu akawateremsha malaika wakapigana pamoja na Mtume sallam kugombania Uislamu. Kwa hiyo walikufa wengi katika wakubwa wa kikafiri katika vita vile. Kizaazaa kile kiliitwa adhabu. Mpaka hapa neno bila adhabi, kwa adhabu wanasema ni asaifu yauma Badri, ni upanga uliokuwa umetembea katika siku ile ya vita vya Badri. Mtu mmoja tu Ammar ibn Yasir, yeye aliweka kani ya kwamba lazima ampate Abu Jahal amuue, atapata fahari kubwa sana, panga lake yeye ndio litakuwa limefaharika kutokana na kwamba ndio aliyewahi kumuua Abu Jahal. Lakini kila kitu kinakuwa na maandiko. Amejitahidi kufanya hivyo, haikuwezekana, akawa ameuliwa na mtu mwingine, na yeye mwenyewe akataka afe shahidi siku ile. Kwa hiyo hata ikipigwa silaha ovyo ovyo, hata kupeleka kichwa, ili mradi akatwe kichwa hivi, najikuta amekufa naye katika vita vya Badri, aingie katika sifa ya wale watu wa Badri ambao waliokufa. Lakini kila likipigwa mshale unapita pembeni, likipigwa panga peleka kichwa, panga linakwenda juu, katoka mzima Ammar ibn Yasir. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nataka nife katika vita hivi, lakini sikufa kwa sababu gani? Akamwambia hiyo ni fadhili ya Mungu, anampa mtakaye. So usione watu waliokufa wamejifia ovyo, ni mpango wa Mungu, kaishapanga. Hawa ndio mashahidi wetu wa leo, hapa watakuwa ni shuhada, watakufa. Sidhani wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu waliouliwa kwamba wamejifia fia hivi hivi ni wafu tu hivi, bala haya inda rabbihim yurzaqun. Sifa kubwa sana ukifa shahidi, hakuna jambo, hakuna kuulizwa kaburini, hakuna kitu chochote. Vitu vyote hivyo vinavyoambiwa ambiwa hivyo watakutana navyo wengine. Wewe shahidi bwana, umeeleweka? Akawa anaitaka hiyo Ammar ibn Yasir, lakini hakuruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa kimungu hao, hataka kufa shahidi, anakuomba afe shahidi. Siku moja niliwaambia watu kule Maka katika amali ya hija na umra, nikawaambia jamani, huu mji wa Maka na mji wa Madina akausemea mwenyewe bwana mkubwa, asema kama kuna mtu anataka afe sehemu bora, basi haraka sana na muombe Mungu afie Maka au afie Madina. Mwasemaje mahujaji hapa? Kuna ambaye anataka kufanya jambo kama hilo? Nikanyamaza. Mara ya pili, jambo nasemaje? Mimi na kule kimya. Na ambaye anataka kufa huku jamaa, maana ukifa huku kwanza unakufa karibu hapa na bwana mkubwa, utafufuliwa pamoja na bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fadhila nyingi, maswahaba nani nani na anbiya, mitume wengi wamezikwa katika maeneo haya. Kuna akwali nyingi, hata Nabiullah Adam. Sasa haya, kuna ambaye anataka kupata fadhila hizo? Kimya shekhi, sikupata mtu. Mzee mmoja jioni tunakunywa kunywa kahawa hivi, tumepumzika, tumetoka kuswali haram. Anambia, bwana mdogo, nimekusikia maneno yako pale mchana, nilipokuamini nimekusikia maneno yako mazuri sana, lakini mwanangu, mimi nataka nikafie daa. Nataka nikafie daa mwanangu, nasikia hapa ukiitikia unakufa hapo hapo. Kwa hiyo nikataa kuitikia kwa sababu unajua ukiitikia tu basi urudi tena.
Watu wanakataa kufa katika eneo ambalo lina bora takatifu, nasema nataka aende akafie da. Lakini watu wakubwa kama hao maswahaba kina Ammar ibn Yasir anatakaje afe katika vile vita, lakini Mungu ndio hakumwandikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale waliokuwa waliostareheshwa, asema hata tutakapokuwa tumewatia mkononi wale ambao tumewastarehesha kwa adhabu, tumewatia mkononi kwa adhabu, yani siku ile ya vita vya Badri Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Idha hum yaj'arun, mara tu wanayayatika, wanapiga kelele, wanahangaika. Ni hiyo ni jaara, kama vile manaa yamnau, jaara yaj'aru, maana yake rafa'a sautahu hasabi duai wa tadarrui, nyanyua sauti yako juu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahangaika kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu, Mungu situue, Mungu hivi. Umeeleweka eh? Na vita vilipokwisha, Mtume sallam alifuata ile mili ya makafiri kwenda kuiangalia. Alipoikuta akamwambia, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sisi tumekuta kile ambacho tumeahidiwa na Mungu kuwa ni kweli. Sababu Mungu katika vita hivi alituahidi kuwa tutashinda, tumekuta ni kweli tumeshinda. Haya, na nyinyi yale mlioahidiwa na Mungu kwamba mtaingizwa motoni mmeyakuta kuwa ni kweli? Sayyidina Umar akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, wewe atukallimuhum wa hum mauta, unawasemesha hawa watu wakati ni wafu wao, mizoga tu, haisikii chochote. Akasema ma antum bi asma ma aqulu minhum walakin la yujibun, hamkuwa nyinyi mnasikia zaidi ninayosema kuliko wao, lakini wao hawana uwezo wa kujibu tu. Umeeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo vilikuwa ni vita vikubwa, vinahitaji wakati wake katika namna ya kuvieleza. Wakati wanapiga makelele, yuqalu lahum, wataambiwa la taj'alu al-yawm, msiyayatike leo, msipige pige kelele mkanyanyua sauti zenu juu mkapiga kelele kumwomba Mungu. Innakum minna la tunsarun, haika nyinyi kwetu sisi si wenye kunusuriwa. Qad kanat ayati tutla alaykum, zilikuwa aya zangu, yani Qur'ani, tutla alaykum, zinasomwa juu yenu. Fakuntum ala aqabikum tankisun, kisha mkawa juu ya visigino vyenu mnarejea nyuma, kama mnarejea nyuma juu ya visigino vyenu. Tarjiuna alqahqara mustakbirina bih, hali ya kufanya kiburi, bihi, kwa hiyo Alkaaba au haram, kwamba wao wanafanya kiburi kuamini bihi, kwa sababu ya hiyo Alkaaba au haram, kwamba wao ni watoto hapo, watoto haramu, wao katika amani, kinyume cha watu wengine. Maana ule mji wa Maka ulikuwa unaitwa Albaladul Amin, mji wenye amani, si ruhusa watu kufanya vita katika mji ule. Sasa inawezekana wao walikuwa wanafanya kiburi, hawataki kuamini kwa sababu wanajiona wao katika mji wa amani, wao ndio wenyewe, wao katika mji kama ule, ukiwalinganisha na watu wa miji mingine, unaona. Lakini wamekwenda kuadhibiwa nje ya mji wa Maka, kwenye maeneo ya Badri, tokea vita wakauliwa. Kwa hiyo walikuwa wakifanya hivyo. Samiran tahjurun, na usiku mlikuwa mkizungumza Qur'ani kwa dharau na kejeli. Tahjurun, na mkaiacha kabisa kuizungumzia Qur'ani kwa wema. Kwa hiyo mlikuwa mnamzungumza vibaya Mtume na mlikuwa mnaizungumza vibaya Qur'ani. Imeleka, kulikuwa na kikundi ambacho ilikuwa usiku kinakaa samiran tahjurun, Ni kikundi ambacho kinakaa kwa ajili ya kuzungumza, kinakaa usiku kwa ajili ya kuzungumza mambo mabaya dhidi ya Qur'ani na dhidi ya Mtume kando kando ya Al-Kaaba. Wanakaa wanazungumza kuhusu Mtume kitu gani, Qur'ani kitu gani, mazungumzo ya usiku. Ndio neno hilo Samira limekuja hapo kama maneno ya usiku, mazungumzo ya usiku. Watu wakikaa usiku wakizungumza, wanamzungumza Mtume vibaya na wanaizungumza Qur'ani vibaya. Tahajurun, au ikiwa mmeiacha Qur'ani, mnaiacha Qur'ani kuizungumza kwa wema. Na alhajru hapa ina maana kuacha, ambayo ina maana ya mtu kuzungumza bighairi maqulin, kwa kitu ambacho si chenye kufahamiwa katika akili, au limaradhin au lighairi, au kwa ajili ya ugonjwa au kwa jambo jingine. Yani mtu akiwa mgonjwa hivi au kaharibika akili, anaweza kajisemea jambo lolote tu. Ndio maana ikaja aya tahajurun, maana ikawa mnaacha nyinyi kuizungumza vizuri Qur'ani. Sasa inawezekana ni ugonjwa uliokupateni au akili zenu mbovu, kwa sababu mwenye akili sawa sawa hawezi kuizungumza Qur'ani vibaya na wala hawezi kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya. Ikitokea kuna mtu anaweza kumzungumza Mtume vibaya au kuizungumza Qur'ani vibaya, lazima tutie wasiwasi juu ya akili yake yeye. Inawezekana akili yake ni mbovu au ni mgonjwa au kuna jambo linamsumbua, ndio maana mpaka amepata tatizo la kuwa anaizungumza Qur'ani. Ndio neno tahajurun. Tahajurun ni neno limekuja kuonesha kwamba kila anayeliacha jambo inakuwa ima ni kwa sababu ya akili yake mbovu, au ni kwa sababu ya maradhi, au kapatwa na jambo ambalo limemtoa akili. Lakini ingekuwa na akili kamili asingeweza kumzungumza Mtume vibaya wala kuizungumza Qur'ani vibaya. Sasa Qur'ani ni mwongozo na unamuongoza mtu yoyote tu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Qur'ani ni mwongozo, na ndio maana Qur'ani imefaidisha ulimwengu leo. Mambo mengi yametolewa katika Qur'ani yana manufaa vile vile ya kidunia yametoka katika Qur'ani. Umeeleweka eh? Sasa tuchukulie tu leo mtu anakusanya hadithi labda 30, 40, tufanye kukusanya 200 hii au kukusanya hadithi 500, kisha akazifanyia uchunguzi research, akaandika andika, kisha akapeleka kwenye chuo kikuu kwamba tunampa masters huyu kwa sababu ya kuzifanyia research hizi hadithi na nini, anapewa master na anatangaza dunia nzima na mavyeti na nini. Sasa anapata masters degree hiyo kubwa kwa sababu ya kuzifanyia research tu, la bahthi, amefanya bahthi ya hadithi hizo ima 30, 40, 100, 200 au 500 Lakini aliyezungumza hizo hadithi wala hajapewa cheti cha masters wala PhD wala chochote, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Au waliomfundisha huyo mwenye kufanya research, saa nyingine hawana chochote, hawana makaratasi hayo. Imeeleweka uzuri? Lakini ambaye ana degree ndio, kwa hiyo degree aliyoipata kapewa na nani? Tumemfundisha sisi. Sisi ndio tumemfundisha mpaka nyinyi muone ana degree. Na tulichomfundisha tumemfundisha kidogo tu. Hakuna mwalimu anafundisha kila kitu. Unaelewana uzuri? Afalam yadabbaru alqawla am jaahum ma lam yati abaahumul awwalin, hivi hakuizingatia kauli, hakuizingatia neno, hakuizingatia Qur'ani. Alqaula hapa ina maana Qur'ani, eh? Hivyo hakuizingatia Qur'ani. Alqaula ay alquran dalla ala sidqi nabii, Qur'ani yenye kufahamisha juu ya ukweli wa mtume hakuizingatia. Am jaahum ma lam yati abaahum alawwalin, au kimewajia kile ambacho hakikuwajia baba zao wa mwanzo. Am lam ya'rifu rasulahum, au hawakumjua mtume wao. Fahum lahu munkirun, basi wao wanamkataa hivi sasa. Fahum lahu munkirun, basi wao wanamkataa. Am yaquluna bihi jinna, au wanasema ana uenda wazimu.
Bal jaahum bilhaqi, bali amewajilia na haki ambayo ni Qur'ani, almushtamili ala tauhidi wa sharai alislam, iliyokusanya juu ya tauhidi na sheria za Uislamu. Wa aktharuhum lilhaqi karihun, wa aktharuhum lilhaqi karihun, na wengi wao kwa haki ni wenye kuichukia, yani wengi wao ni wenye kuichukia haki. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, na lau ingefuata haki matamanio yao, yani Qur'ani ingefuata matamanio yao, kwa kwamba iwe imekuja Qur'ani kwa yale mambo ambayo wao wanayataka ya kumshirikisha Mungu, kumjalia Mungu na mtoto, kumjalia Mungu na jambo kadha jambo kadha kadha, Qur'ani inafuata wanavyotaka wao. La fasadati samawati wal ard wa man fihinna, zingeharibika mbingu zote na ardhi na vilivyo ndani yao, zingeondoka katika nidhamu hii, nidhamu yenye kuonekana sasa hivi, huu mpangilio uliopo sasa hivi ungeondoka. Bal atainahum bidhikrihim, bal tumewaletea bidhikrihim, Qur'ani yao, ukumbusho wao, utajo wao, alladhi fihi dhikruhum wa sharafuhum, Qur'ani ambayo kuna utajo wao na kuna utukufu wao. Fahum an dhikrihim mu'ridun, basi wao ni wenye kujitenga na utajo wao na Qur'ani yao, manake wanajitenga na hiyo. Am tasaluhum kharja, au unawaomba ujira. Am tasaluhum kharja, au unawaomba ujira, yani ajran ala ma jitahum bihi min aliman, unataka ujira wewe juu ya ile imani uliowajia nayo, kwamba nimekuleteni imani mmjue Mungu, lakini nilipeni hivyo. Fakharaju rabbika, basi ujira wa Mola wako khairun, ni bora, wa huwa khairur raziqin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kuruzuku. Yaani malipo ya Mwenyezi Mungu na thawabu zake na riziki yake ni jambo bora kuliko kufata matamanio yao hao. Na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kuruzuku. Kila itakapokuwa kuna mtu analipa, basi mbora wa kulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuingize katika wenye kulipwa na Mwenyezi Mungu. Wa innaka latad'uuhum ila siratin mustaqim, na hakika wewe unawalingania kwenye njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka nini? Ni dini al-Islam, ni dini ya Uislamu. Ila siratin mustaqim, siratin mustaqim ay dini al-Islam, dini ya Kiislamu. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika wale ambao hawaiamini akhira, bil ba'thi wath thawabi wal iqab, kwa kufufuliwa na kulipwa malipo, kupewa thawabu na adhabu, kuadhibiwa wale wenye kustahili kuadhibiwa. Anis sirati lanakibun, ni wenye kujitenga na njia. Anis sirati lanakibuni, yani kutokana na njia ni wenye kujitenga, wenye kujitenga na njia, wanajitenga na njia ya haki, wanashika njia zao. Walau rahimnahum, na lau tungewarehemu tukaonea huruma manake, wakashafna ma bihi min dhurrin, na tukawaondoshea madhara walionayo, kama ju'un asabahum bimakka, kama ile njaa ambayo iliwapata pale Maka, 7 sini almajaa, yani 7 sinin, miaka 7 walipatwa na njaa miaka 7. Lalajju fi tughyanihim ya'mahun, wangeliendelea katika upotevu wao, ya'mahun, wakiwa wanatangatanga, wanawayawaya, wanakwenda huku na huku, wanahangaika. Walaqad akhadhnahum bil'adhabi, wallahi hakika tuliwashika kwa adhabu, ambayo ni adhabu hapa ni aljuu, ni njaa ile ya miaka 7 mfululizo. Famastakanu tawadhu, manake hawakuelekea lirabbihim, kumwelekea Mola wao, wama yatadarraun, na si wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pamoja na yote njaa ile, baada ya kuja kuondolewa, wamerudi kwenye ukafiri wao ule ule na kwenye ubishi wao ule ule. Hawakuwa tena na unyenyekevu wa aina yoyote, na wala hawakuwa na mwelekeo wa kuelekea kwenye kitu chochote, walibakia na mambo yao yale yale dhahiri. Na hapo ulimwenguni mambo haya yapo, kila jambo lipo. Unaweza ukamtenda wema mtu akakuona mwema na akakushukuru na akakupenda kipindi kile umemtenda wema. Akishahakikisha kwamba lile jambo na janga limemtoka, yuko vizuri, yuko nje huko, anaanza kupinga kwamba sio yule aliyonisaidia, sio yule aliyonisaidia, mimi na mipango yangu chungu mzima bwana. Sio yule, mimi na mipango yangu chungu mzima, atanisaidia yule? Mimi na mipango yangu chungu mzima bwana. Anakataa. Ndio kama hawa watu katika janga la adhabu ya njaa miaka 7. Mwenyezi Mungu anasema hata kama tungeondoshea ile adhabu, kwa hakuna njaa tena, wakapata starehe, wakapata raha, wangerudi tena kwenye ukafiri wao ule ule na kwenye ubishi wao ule ule na kwenye kiburi chao kile kile, kwa sababu ndio binadamu walivyoumbwa. Na ndio maana hata hapa duniani tunashuhudia kuna watu wanatendwa wema, lakini akitoka anasema sio wale walionisaidia, ni yeye mwenyewe tu kwa akili yake nyingi alionayo ndio aliyosababisha mpaka limemuondokea lile janga. Ni mfano ametuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Ni mambo yapo, ni ulimwengu huo. Ndio maana Waswahili wanasema tenda wema uende zako, tenda wema uende zako. Walizungumza wazee wa zamani katika Kiswahili kizuri kabisa kwamba hata umfanyie mtu wema wa kiasi gani bado atakuona hujafanya. Na ukimfanyia leo, ukimfanyia kama umemfanyia katika siku nyingi, afu leo akakuomba kumsaidia, yeye hakumbuki kama nyuma uliwahi kumsaidia, analitazama lile la leo, hatazami kwamba kuna kipindi ilikuwa afya hasa, lakini wewe ukamsaidia, yeye halioni lile, analiona hili la sasa. Sasa pamoja na kusoma katika Qur'ani, lakini kuonesha Mwenyezi Mungu anatufundisha namna gani ya kuishi, namna gani ya kuyazingatia mambo ambayo umefanyiwa, ukamshukuru aliyokufanyia. Kwa hiyo hapo walitakiwa wao wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua tabia zao, akasema hata kama tungewaondeshea ile shida iliyokuwa waliokuwa nayo, la lajju, wangeliendelea tu fi tughyanihim, katika upotevu wao ya mahun, wanatangatanga, wangeendelea tu, wala wasingekoma wakarudi, na saa nyingine wasingeona kuwa ni sisi ndio tulioondoshea. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.